Vikosi vya Ukraine vimesababisha wanajeshi wa Urusi kuuawa, kujeruhi na wengine kuwateka takribani 17,819 mjini Kursk tangu siku ya kwanza uvamizi wa Kiev. Kamanda mkuu Alexandre Syrskyi amesema leo Oktoba 25 juu ya taarifa hiyo, ambako kwa ujumla kabisa askari jeshi wa Urusi 6,662 wameuawa huko Kursk. Hao ni wanajeshi wa Urusi, lakini pia 10,446 wamejeruhiwa wanajeshi wa Urusi huko Kursk na wengine 711 wamekamatwa tangu Agasti 8 ya mwaka 2024. Amesema hivyo Kamanda Alexandre Syrskyi juu ya idadi kamili ya wanajeshi 17,819 ambao wameuawa, kujeruhiwa na wengine kutekwa na vikosi vya Ukraine. Nchi hiyo ya Ukraine ilizindua uvamizi wake huo huko Kursk nchini Urusi mnamo Agasti 6 ikidai kukamata kilomita takribani 1300, lakini hivi karibuni pia inakabiliwa na shinikizo kubwa wakati Urusi ikisonga mbele na mashambulizi yake ya kurudisha mkoa huo au makazi hayo huko Kursk. Na pia kabla sijasonga mbele na taarifa hii, na kukumbusha kwamba unaweza pia ukapata taarifa hizo na matukio hayo ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraine, lakini pia Israeli na kusini mwa Lebanon, yani Mashariki ya Kati, kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Sasa unaweza ukajiunga nawe moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650, 0679 61 9650. Pia nakukaribisha sana kama pia utawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp. Kamanda huyo Alexandre Syrskyi alipinga pia madai ya rais wa Urusi Vladimir Putin yaliyotolewa wakati wa mkutano wa BRICS mjini Kazan mnamo Oktoba 24 ya kwamba karibu wanajeshi 2000 wa Ukraini walikamatwa katika mji wa Kursk na vikosi vya Urusi. "Hii ni habari ya wazi ambayo haionyeshi hali halisi," alisema Syrskyi, ambako pia wanajeshi wa Ukraini wanaendelea na operesheni kazi katika mwelekeo wa Kursk na kuharibu uwezo wa adui wa kupambana kwa mwezi wa tatu mfululizo. Ripoti hizo zimetolewa siku kadhaa baada ya wanajeshi wa kwanza wa Korea Kaskazini kuripotiwa kupelekwa sambamba na vikosi vya Urusi kwenye mstari wa mbele huko mjini Kursk, ambapo Korea Kaskazini pia imetuma karibu wanajeshi 12,000 nchini Urusi, wakiwemo maafisa 500 na majenerali watatu. Ujasusi wa jeshi la Ukraini umesema hivyo kuhusu taarifa hiyo. Rais pia wa Ukraini Volodymyr Zelensky yeye amesema ya kuwa Urusi rasmi inapanga kupeleka wanajeshi wa kwanza wa Korea Kaskazini katika eneo la mapambano mnamo Oktoba 27 na Oktoba 28 ya mwaka huu 2024. Jeshi la Ukraine pia linajaribu kuzuia vikosi vyake vikiwa vimejizingira katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, lakini limepoteza amri thabiti na udhibiti wa vitengo hivyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema hayo katika mahojiano ya programu ya dakika 60 kwenye kituo cha televisheni cha Rossiya 1 siku ya leo Ijumaa Oktoba 25 ya mwaka 2024. Kiongozi huyo wa Urusi yeye alisema tarehe 24 Oktoba ya kwamba takribani wanajeshi 2000 wa Ukraini walikuwa wamezingirwa katika eneo la Kursk, ambayo pia ripoti hiyo kamanda Alexander Syrskyi kutoka nchini Ukraini amekataa kuwa sio kweli, ambako Putin yeye ameeleza kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vimekata askari wa Ukraini kutoka kwenye mpaka wa serikali kwenye moja ya maeneo ya kupenyeza utendaji wa adui na kuwazuia katika mkoa wa Kursk. Hivi sasa majaribio ya kuzuia yanaendelea. Sina habari kama saa ya hivi karibuni, kwani sikuwa na muda wa kuzungumza na wafanyakazi wakuu na Wizara ya Ulinzi. Walakini majaribio yote ya kuzuia kama ya saa 2 kamili asubuhi yamefeli, na twahisi ya kwamba watu hao wakiwa katika mizunguko hawaelewi hata vizuri ya kwamba wamezingirwa. Hiyo ni kwa sababu kuhukumu kwa taarifa ambazo tuna amri Na udhibiti imara umepotea. Mkuu wa nchi hiyo alisema hivyo kuhusu kinachoendelea huko Kursk nchini Urusi. Licha ya taarifa hiyo ya Vladimir Putin na kamanda wa Ukraini Oleksandr Zelensky, pia ujasusi wa Uholanzi umethibitisha kwamba Moscow itapeleka angalau wanajeshi 1500 wa Korea Kaskazini kujiunga na vita dhidi ya Ukraini. Waziri wa ulinzi wa Uholanzi wa kuitwa Ruben Brekelmans amesema leo Oktoba 25 kuhusu taarifa hiyo. Uholanzi imejiunga na Ukraini, Korea Kusini na Marekani katika kuthibitisha kuwa Pyongyang imetuma wafanyakazi wa kijeshi kusaidia uvamizi kamili wa Moscow nchini Ukraini. Tunatarajia wanajeshi hao watapelekwa hasa huko Kursk na watakuwa na vitengo maalum zaidi kutoka jeshi la Korea Kaskazini, Brekelmans amenukuliwa hivyo na shirika la habari la Reuters, ambako kwa mujibu wa waziri huyo kupelekwa kwa awali kunapaswa kuisaidia Urusi kuwapima wanajeshi hao na kukabiliana na hali ya kimataifa. Brekelmans aliita hatua hiyo kuongezeka wazi na kusema Magharibi lazima itoe majibu yanayofaa zaidi kwa hatua hiyo. Nchi zingine zilizotoa makadirio ya juu zaidi ya idadi ambayo Korea Kaskazini inatuma wakati wa jeshi la wanahewa la Marekani ilisema wasiwasi huo unawatia wasiwasi ya kuwa kuna idadi ya wanajeshi 3,000, ambapo Ukraini ilisema kuwa Pyongyang imetuma karibu wanajeshi 12,000 nchini Urusi, wakiwemo maafisa 500 na majenerali watatu. Hatua hiyo inaashiria ushirikiano unaozidi kuimarika kati ya Pyongyang na Moscow baada ya Korea Kaskazini pia kuipa Urusi makombora ya mizinga na makombora ya ballistic. Wanajeshi wa kwanza kushiriki pamoja na vikosi vya Urusi katika vita dhidi ya Ukraini wameripotiwa kupelekwa Kursk, ambapo Ukraini ilianza uvamizi wa mpakani mwezi Agasti na bado inashikilia eneo kubwa huko mkoani Kursk. Pyongyang imekanusha taarifa hizo, wakati rais wa Urusi pia aligusia tu kwa njia isiyo ya moja kwa moja uwepo wao, lakini akisitisha kukata tamaa au kuthibitisha uwepo wa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika nchi yake ya Urusi. Mwisho wa taarifa hii, na pia taarifa zingine zaidi zinafuata hapo baadaye. Cha msingi endelea kuitembelea na kuifuatilia JMTV kwa habari zaidi za kimataifa kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, yani Israeli na kusini mwa Lebanon. Unaweza pia ukajipatia taarifa hizi kwa njia ya WhatsApp, ambako pia nimekuwa nikiweka taarifa hizi na matukio hayo ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, yani Israeli na kusini mwa Lebanon, ambako sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650, 0679 61 9650. Basi pia nakukaribisha sana kama pia utawiwa kushuhudia matukio hayo kutoka Mashariki ya Kati na Urusi na Ukraini, lakini pia kupata taarifa hizo kwa njia ya WhatsApp ambako pia utakuwa unazipata kwa urahisi kabisa. Asante na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kimataifa.